Ni katika uwanja wa Kamkunji ambapo kundi moja linalounga mkono rasimu ya katiba lilifanya mkutano wao alasiri ya leo. Mkutano ulioandaliwa na baadhi ya viongozi wa kanisa pamoja na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, waliohudhuria wakiombwa kutupilia mbali mawazo ya wanaopinga katiba kwa madai kwamba hawana nia njema kwa nchi hii.
Watu wamekuwa wakieneza uongo kwa sababu ya mambo yao binafsi.
Mimi nimeenda mpaka gerezani na nimeishi huko kwa muda wa miaka 5 kwa sababu ya katiba mbaya. Kwa hivyo sasa nataka kuambia ya kwamba hii katiba siyo ya Raila Odinga, siyo katiba ya Kibaki, siyo katiba ya mawaziri, ni katiba yenyu.
Viongozi wa kidini waliokuwepo wakidai kwamba kando na dhana ya wengi, sio makanisa yote yanayopinga rasimu na kwamba makanisa ya kitamaduni ambayo yanaiunga mkono rasimu yataanza kampeni zao katika pembe zote za nchi.
Walikuwa wameondoka nje wakiongea niaba ya makanisa, wakisema makanisa yote wako kwa no. Na sisi tulitoka nje tukasema makanisa yote ya Kenya hawako nao pamoja.
Kundi linalopinga rasimu nalo likipeleka kampeni zao katika eneo la Kwale, Mombasa, na hapa wakaikosoa rasimu kama ambayo haitazingatia haki za Mkenya katika umiliki wa ardhi.
We are concerned with minimum. We are not concerned with maximum. Maximum ni kitu gani? Sisi hatujui hiyo.
Waziri wa elimu ya juu William Ruto akidai kwamba wengi wanaodai kuiunga mkono rasimu ni kwa kushinikizwa tu wala sio kwa hiari yao wenyewe.
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, tusipitishe katiba hii kwa kubahatisha.
Esther Kahumbi, KTN leo.
Kusema hivi, jana kulikuwa na nomination.